Mtoto wa kwanza na huyu mke wako si wako.
Ndio nimeambiwa na siwezi amini.
Eh?
Mimi ndo sasa nakwambia kama daktari. Mtoto wa kwanza si wako. Wa pili mwenye sahi yako kwa tumbo pia si wako. So Adede, sina budi nikikwambia kwamba wewe una nguvu za kiume na unagongewa na ndugu yako. Siko umenielewa hapo?
Daktari,
Lakini nitamsaidia nguvu zirudi.
Inamaanisha watoto wote wawili si wa Adede.
Ah, si wa Adede.
Sijui tuseme aje. Umemwambia vizuri kila kitu kingine, sababu nimemwambia tumwekee video aone. Hapa ni kwake. We are free to do anything.
Tuko free.
Umeiona? Adede. So after this, what do you say? Microphone ndio hii, so ukiongea nataka isikike hapo.
Najua hata tumekaa hapa sana. Some few minutes hajatokea. So sijui ako wapi.
Most definitely atakuwa tu huko ndani kwa sababu tukiingia, tumeona kuna kiatu yake ilikuwa hapo. Tumeona ingine hapo. Lakini nyumba inakaa kubwa bro. Umejipanga eh?
Nyumba ni kubwa.
Lakini Adede, si umeona, si nilikuwa nakwambia. Si umeona venye alikuwa na
Si ati yeye anatupima, unajua anaweza kuwa tu anasema vitu zake.
Anatukejeli tu hapo ndio tu. Sasa unajua wewe mwenyewe ukiona, wewe mwenyewe utajua kama ni kutupima.
Mimi naye Unajua nilisha give up already.
Unaenda aje? Acha nitoe sauti. Mimi nasikia, nafikiri yuko huku juu nimeona kuna room nyingine hapa, kuna nyingine.
Kuna room nyingine.
Kwani hii nyumba ni ukubwa, hii nyumba ni kiasi gani?
Nyumba ni kubwa, iko na room nini, sitting rooms kama tatu.
Juu nimeona unatoka nje alafu unaenda hivyo.
Na mbona tumekaa hapa karibu 20 minutes hajatokelezea? Kwani anafanya nini huyu mwanamke?
Si tumekuja tu sahi, so
Yaani asikii kama tuko hapa.
Maybe unajua niliacha akisema nasikia vibaya. Nilimpigia simu, nikamwambia tunakuja. Nilimnotify na she knew we are coming. So hata tukikuja mimi I was so sure anajua tunakuja.
Alijua pia mimi nakuja.
Sikumwambia unakuja.
Okay.
Sikumwambia unakuja.
Wewe alikuwa akue surprise.
Ilikuwa zikuwe surprise kwake ashtukie.
Kwake ashtuke. Si atokelezee basi.
Wacha nichungulie nione kama kunafunguka huku. Director wangu mnaweza hebu mwelezee story tu ninakuja.
So
Sasa Adede. Mimi kama anko yako nimeona kenye imefanyika hapa. Sijafurahia kabisa.
Hiyo kitu haiwezi furahisha mtu.
Hiyo kitu alikufanyia venye uliingia pale airport. Hiyo kitu haikunifurahisha kabisa.
Aliniaibisha.
Hiyo ni aibu.
Niliaibika sana.
Inaweza kuwaje anakomboleshea goons wakuja wakupige wakuue? Kwani alikuwa na nia gani?
Sijui hiyo nia ndo at least akuje hapa tuambie. Unajua hata jana nimeona amewaletea magoons. So at least akuje atuambie shida iko wapi.
Nimemuona.
Huyu ni weekend.
Umemwona?
Analala.
Analala.
Ako kwa bedroom.
Hii bedroom, tuna hii bedroom iko hapa. Si ile ya kule huko. Hii bedroom yenye iko hapa.
Si Atoke nje.
Anafaa kuja hapa. Anafaa kuja hapa.
Atoke nje tuongee na yeye.
Atuelezee.
Wacha nimlete. Wewe endelea kumpea story. Kuja.
Sasa Adede. Sasa sijui wewe utamwaje. Juu hiyo kitu alifanya sio kitu mzuri.
Watu wangu.
Si mzuri hata kidogo.
Ndio yuko. Mambo vipi?
Mimi naye nisha give up.
Hii ni yako?
Sitaki, sitaki.
Kwa nini umetoa na ama ukilala huwa unatoa?
Nataka nimwachie ndugu yangu aendelee na yeye.
Unafeel aje?
Ndugu yake.
Nasikia vibaya.
Hata nilisikia daktari akisema eti hao
Ndugu yangu.
Tunaweza ongea kidogo tukikaa huku unataka kutoka
watoto sio wako.
Wote.
kuja tuongee kidogo.
Ah, ule mmoja ni wangu.
Mmoja ni wako?
Mmoja ni wangu.
Kuja tusaidie tuende.
Wacha daktari akikuja tutajua ukweli.
Dede.
Nilisikia daktari
Si nikitoka hapa nilimwacha na mimba nikienda kazi.
Ulimwacha na mimba.
Ama uko uchi.
Oh.
Usikuwa uko uchi.
Nilimwacha na mimba. So meaning kama mtoto si wangu basi walianza kitambo.
Unafeel vibaya sana. Unajua nakuhurumia lakini
Walianza kitambo.
Kama bado Ya, kama bado niko
ulipangia mtu natamani nikuache tu.
niko around.
Simu yako inabaki hapo, lakini hapa si ni kwa nyumba yenye ulikuwa.
Kama bado uko around. Ai.
So hakuna mtu atakuuliza, si ndio? Kuja tuongee kidogo.
This is so wicked kabisa.
Eh, watu wangu nimeona chakula bwana.
Mimi sijaiona kitu kama
Guys, kuna wazito, kuna chai huku imeiva bwana.
Nani alikuwa anapika chai na wewe ulikuwa unalala? Uko peke yako hapa ama kuna nani huko ndani? Ama kuna mwingine amebaki hapa?
Mbona anatembea hivi?
Ndio huyo amefika.
Mbona anatembea hivyo?
Ni mgonjwa.
Mgonjwa wapi?
Si wasalimie. She's feeling unwell. Si unajua bado hiyo kitu iko, alafu unajua aligongwa na daktari. Si unakumbuka kichapo ya daktari venye ilikuwa kali?
Poa sana.
Acha nikupee hii kitu, wewe ni boss, kaa hapa. Ni maumivu uko nayo ama?
Huyu ni mimba. Hiyo ni mimba hiyo.
Hii mimba.
Huyu anapima watu.
Huyu mimba,
Huyu hakuna mtu wewe nani anaweza muamini huyo?
Hii mimba ulimwacha nayo ama ni mimba gani?
Hii mimba, hata hii mimba mimi sijui. Hii si ndo nimerudi juzi.
Unajua bro, kuna maajabu ilifanyika.
Sijui.
Bro, Adede. Inasemekana hata wewe mtoto wa kwanza si wako. Ni wa brother yako.
Aje, aje.
Wewe uliweka mimba ukienda.
Vizuri sana. Hata yeye ndo alikuja akaniambia ako fertile, naweza nikienda juu alijua niko almost kuenda. Yeah, we planned for everything.
So she knew you're going.
Yeah.
Charity, my best friend, how are you?
Good.
You're good. Today we came, hakuna goons walikuwa njiani. So uliwaambia watoke?
Hakuna any attack.
Nobody attacked us. We came very well. Oh, so uliwachana naye ukweli?
Yeah.
Now, unajua tukiangalia kwa hiyo screen, unajua huyo mtu? Director wangu onyesha hapo. Unajua huyo mtu? Huyo mwenye anaongea. Unamjua, si ndio? Hata huyo mwenye ako kando ni huyu. Ulikuwa umekuja kutuomba msamaha. Tukakusikiza. Tukakwambia sisi sio wahusika kamili. Mhusika ambaye unafaa kuomba msamaha ni nani? Ni Adede.
Ni bwana yake.
Ambaye sijui acha kuwa na for now bado ni bwana yako, lakini mpaka mambo ijulikane. Unajua, hebu tupe story kidogo na usidanganye. Ilikuwaje? Watoto wote wawili ni wa brother yake ako wapi? Ako tu hapa ndani, si ndio? Kuna kiatu nimeona hapa hivi. Sisi tumekuja na viatu zetu tumetoa. Lakini kuna kiatu nimeona hapa inakaa ya mwanaume.
Ya mwanaume.
So bado ako huko.
Nani anaishi huko? Anaishi na nani?
Tuko tunaishi na bro.
So anaishi kwa nyumba yangu. Na analala kwa kitanda ya nani?
Anakuja tu kunisaidia hivyo.
Analala wapi? Juu sijamuona hapo kwa hiyo room umekuwa.
Analala wapi juu ni kama ako kwa hii nyumba.
Juu nimeona kuna mlango inaenda ile side ama kwa ile side nyingine.
So after hata yeye kuomba msamaha jana bado anaeka ndugu yangu alale hapa.
So uliomba msamaha na bado akakuja huko. Alikuja kufanya nini?
Alikuwa amekuja kunisaidia tu kidogo, but hatuna mbaya.
So ako kwa hii nyumba.
Na Adede, wewe venye ulienda ng'ambo ulimwacha hapa huyo brother yako?
Nyumba ulimwacha ilikuwa gani? Ilikuwa ulimwacha kwa hiyo mimi najisikia unajua watu wangu nimeona chai.
Ulimwacha hapa ama alitoka wapi?
Hii
Watu wetu hapa na umekaa
Eh?
nyumba najua vizuri.
hapa bwana.
Eh.
Nilimwacha kwa hii nyumba.
Unafanya nini?
Ulimwacha hapa? Oh.
Yeah.
Kwa hivyo ulimwacha na bibi yako.
Haya.
Ah, si huyo.
Aha.
Huyo alikuwa kwake.
Watu wangu jamaa ndio huyo hapa bwana.
Oh, alikuwa anaishi tu kwake.
Amedunga koti kuja bwana.
Eh?
Amejificha kwa ile mlango yenye inaenda kwa ile room ya nje ulishapita picha.
Huyu jamaa anafanya nini hapa?
Kumbe yako.
Huyu jamaa hizi kaa na sisi.
Eh? Ai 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 ai.
Huyu jamaa hizi kaa na sisi.
Eh?
Ah, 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 ah.
This guy is not serious.
Najua siwezi kaa hata karibu hapa.
Ya, unakwanga unaishi hapa ama?
Daktari alisema wanaishi hapa, yeye ndio kigongero.
Eh?
Sasa mimi natamani kukusaidia, sawa?
Kwa.
Natamani uongee ukweli. Huyu ni kama mzazi.
Sawa? Si uliona alikusikia jana?
Mm.
Na leo anakusikia bado. Amekuletea Adede. Tunashukuru sana by the way, ulisema utakuja na yeye. Na ni kweli umekuja na yeye. Wacha nikupee dakika chache, ongelesha familia yako. Wacha nisimame kando. Mimi nataka ni wasaa. Mimi nimeona kuna chai. Kwani ulikuwa unapika chai? Eh, your brother was cooking tea.
Anapika hata chai kwangu.
Sasa kama anaishi huko bro, si anapika paka ugali, anapika paka anafanya service.
Sasa yeye si achukue bibi aende nayo kwake. Achukue bibi cause already huyu ni bibi yako.
Wacha nilete chai bwana tukunywe.
Bro, tulia.
Huyu ni bibi yako bro. Unaweza mchukua tu uende naye.
Tulia bro.
Mi niko sawa. Ango.
Hapana, unajua nini bro? Unajua tunaweza wacha.
Kwa heshima usinishike, usinishike. Kwa heshima mimi already wewe ndio umeniita, si ndio? Nimekuja hapa juu yako. Mimi am ready to give up on everything. Sawa. Nimemwachia bibi.
Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Hapana ndugu, usinishike. Mi sijakuja
Unaona,
Angu ongea na
hapa ku
unaona kabla mwachie bibi, nataka kujua ukweli kwa bibi yako venye ilikuwa na ikafika hapo.
Eh, ilikuwaje kabla jamaa kuongea?
Ilikuwaje? Eh?
juu
Lazima aelezee kwanza.
Nataka tujue ukweli kwanza.
mimi before nijue ukweli, before aji-explain swali nitamuuliza kidogo tu.
Ah. Aha. Mm.
Nilikuwa namtumia pesa, nilikuwa nimemweka vizuri.
Watu wangu, mimi nikipata chakula na serve.
Mm.
Eh,
Hapa na kwa Adede.
Yaani ulikuwa unamtumia pesa ukiwa Amerika.
Mimi nafanyia Adede kazi.
anajua vizuri.
Watu wangu, daktari is coming, so msikuwe na shaka.
Ah. Na nini sasa ilileta shida mpaka anaenda anachukua bro yako sasa ndio kama bwana yake?
Our doctor is coming. Karibuni.
Shida ilikuwa nini?
Mkate iko hapa, walikuwa wamenunua
Madam,
Hiyo shida yeye ndo anaweza tuambia.
mandazi, kuna soda hapa.
so tuambie nini ilikuwa nini?
Nionje kwanza hii soda.
Ulikuwa umekosa nini?
Watu wangu,
So
Mm.
my people. Mimi nitakunywa sasa.
itabidi tu nimeongea tu ukweli.
Guys, inataka kumwagika, wacha niwache kwanza ipoe.
Mm.
Watu ni wangapi huko?
Before aende
1, 2, 3, 4.
Ah.
Kila mtu anakunywa chai ama mimi nakunywa peke yangu bwana?
tulikuwa na issue tu fulani ya
Issue. Issue gani? Tuambie ni issue gani?
between me na yeye.
Aha.
Ah, poleni watu wangu, napiga kelele wakati
Tuelezee.
So
wanaongea, nimenyamaza.
Mm.
before nioe tulianza na kudate.
Na kudate.
Yeah,
Kudate na bwana yako kwanza.
yeah. So unajua obvious huwa mnaanza na mahusiano then mnaoana.
Aha. Mhm.
So we dated for a while but si sana, and then ndo akanioa.
Mhm. Mm.
So for the time tulikaa na yeye
Mm.
kulikuwa tu na issue.
Issue.
Yeah.
Hiyo issue ni gani? Ndio nataka tujue hiyo issue ni gani. Leo leo leo. Ndio tujue suluhisho leo leo.
Hatukuwahi pata mtoto.
Mtoto.
Yeah.
Si bwana yako anasema
Hatukuwahi pata mtoto na nikitoka hapa uliniambia aje? Before nitoke hapa tukiwa nawe. Nimetoka kama uko na miezi 6 ama miezi 7. Ulikuwa aje? Mimba ilikuwa ya nani? Uliniambia mimba ni ya nani?
Ni yako.
Mimba ilikuwa yake.
Mimba ni yangu, mtoto ni wangu ama mtoto ni wake?
So itabidi mtoto ye ili happen hivi, bwanangu nilikuwa nampenda.
Mhm. Wewe bwana yako. Ha?
Huyu anatuwestia time. Atuambie kitu direct.
Hapana, let me
Wacha tu atuelezee.
Tujue. Sina time, sina time.
just talk.
Hmm?
Acha tu niongee ukweli.
Atuambie kitu moja ya.
Mm. Wacha aseme hiyo kweli. Nataka kusikia hiyo kweli.
So mi nilikuwa napenda bwanangu sana na nampenda hadi saa hii.
Mm. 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 Hadi saa hii.
Yeah.
Ah.
So tulikaa na yeye sipati mtoto.
Ah.
So and bwanangu nilikuwa naogopa aniache juu maybe anadhani mi ndo sipati mtoto.
Mm. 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 Upate.
Sitakunywa chai kwa hii nyumba leo.
As you know,
Mm.
Hmm?
Kunywa soda.
as you know kwa ndoa mingi unaenda
Siwezi
Utakunywa soda.
unapata
trust chai ya hii nyumba.
Oh.
Ya.
Tulia, chai mimi ndo nimepika.
Sijapika hii chai, sijaona hii chai imepikwa
Mimi ndo nimepika
Mimi nimeona
wapi.
babe, si mbaya.
wamepika.
Anieke tu soda, chai iko
Mimi ndo nimepika.
Sawa.
sawa.
Tulieni, nataka kusikia madam anasema nini.
Tu wangu.
So nilikuwa naogopa kumpoteza.
Mm.
As you know, as nimesema kwa ndoa mingi unaenda unapata kama bibi apate mtoto, bwana anafanya
Yeah.
Pewa nikupe.
nini?
Anamtupa na anaoa mwingine. So shida si mimi, shida ilikuwa yeye. So what ningefanya ilibidi nicheze kaa mimi, then nikakuja nikamconvince.
Watu wangu mnasemanga nasahau director.
Unataka kumaanisha si bwana yako akitoka hapa akienda ng'ambo alikuacha na mimba? Sasa unataka kusema ulikuwa unamcheza bwana yako baada akiwa hapa kama hajaenda ng'ambo?
Nimekuambia tumekuwa na issue.
Issue.
Anasema mi so ndo sipati mtoto na issue ilikuwa yeye.
Inamaanisha sasa bwana venye alienda alikuacha na mtoto kwa Si alikuacha na nini kama uko na mimba?
Okay.
Sasa inamaanisha ulikuwa unamchezea akiwa hapa bado kama hajaenda ng'ambo.
Si kumchezea.
So hiyo time yenye unasema, hiyo time unasema ati huku unapata mimba tukiwa na wewe.
Uelewi.
Why didn't you tell me? So ukaenda ujaribu na ndugu yangu. Ilikujaje mpaka ukafika uanze hiyo mahusiano na ndugu yangu? How did it started?
Ilikuwaje? Hebu tuelezee.
Juu ndo ujue mimi siko fertile ama whatever, siwezi pata mtoto. How did you know?
Juu tumekaa for a while.
For a while.
Yeah.
So hiyo time nimekupressure about mtu hii ukaenda kujaribu na ndugu yangu. So who approach who? Kati yako na yeye nani ali approach mwingine?
Hebu tuelezee nani ali approach?
Mimi ndo nilimtafuta.
Ni wewe ulimtafuta? Oh. Ndio ulimtafuta na akakubali.
Okay. Tulikuwa tu tunaongea ongea. Unajua saa ni brother na ni wa nyumbani. Na kuna issue zingine saa ikabidi tu nicheze kaa mimi juu bwanangu nikimwambia sipati mimba anasema mi ndo niko na shida, lakini shida ni ye juu mi najijua. Na ukimwambia haelewi, anasema ni mimi. Saa what I did, ilibidi tu nicheze kaa mimi nimwambie ni ye, ni yeye.
Sasa inamaanisha hii kitu ilianza kitambo hata kabla aende.
Si kitambo.
Si venye alienda alikuacha na mimba.
Yeah.
Hey, si ulianza kama bado wako.
So juu singeweza kupata like kitu sielewi, ulienda hadi kwa brother yangu ukamwambia na yeye akakubali.
The brother is here. Mbona yeye asiongee pia yeye? Ananyamaza tu.
Swali bado iko kwa huyu.
Okay.
Huyu
Tutarudi kwake Tutamfikia.
Tafikiwa. Wewe leo tunakuchinja. We chinja you today.
Mpaka nafikaje nimekuja
Mimi nitakupea tu chai.
Niko airport wanaenda na bibi yangu nikiona.
Hiyo ni madharau.
Hiyo ni madharau first of all. Hiyo siku nipenda ama siku. Huyu alikuwa na cheat, si ati singeweza kupata mtoto.
Wacha nikuulize madam. Na kama ulikuwa unapenda bwana yako, mbona ulikuwa unamtumia goons pale airport? Ulikuwa unamtumia goons.
By the way, let me tell you something.
Wamuulize.
Unaona wakati tulikuwa airport, guys, kuna mtu aliona hii kitu and I'm so happy. One of the fans aliona hii kitu. Bro, tukiwa airport, after brother yako na wife wameshikana mkono wakaenda. Kuna watu wawili walikuwa wamesimama nyuma yetu. Wakaenda na wao, waliwafuata. Same same people with a blue trouser na koti na mwingine amevaa t-shirt ya red. Are the same same people wenye walituattack usiku. So the goons came up to the airport.
Oh.
Unaona?
So they were around all along.
They were around all along, they were monitoring us. Tukisema tumetoka, tumeenda kukunywa chai, tukakula, tukashiba, tukasema sasa tuende nyumbani usiku. They were watching us all that while. Master plan akiwa brother yako.
Sasa madam, unaweza tuelezea kuhusu hao magoons? Unajua kuhusu hao magoons? Ama unataka kusema
Ilikuwa ni group ulikuwa umeunda ama?
Ama
As in, saa ve iko hivi. Mi bro tumekuwa na yeye like iko hivi, so ni kitu ilikuwa plan.
Plan.
Yeah, but hatukuwa na bad issue.
Aha.
Sasa mi nilikuwa nampea do.
Huwezi sema.
Huyu sasa.
Huyu.
Yaani wewe ulikuwa unalipa kukula bibi ya brother yako na unakubali tu.
Ni hali za dunia tu. Hizi ni vitu
Hali za dunia kitu gani unajisikia kuweka chini ya meza bwana.
Hebu tuelezee.
Wengine bwana. Wewe huyu ni brother yako wa ukweli? Is he your real brother? Uko sure? Uncle, huyu na huyu ni mandugu wa ukweli ama ni wa mchongo? Uncle, ni wewe nauliza. Huyu na huyu ni mandugu kabisa wa kuzaliwa tumbo moja?
Hao ni mabrothers. Mimi nawajua hao ni mabrothers, real brothers.
Kuna wengine?
Huyu ni brother, huyu ndio mdogo.
Aha.
Ah.
Kuna wengine ama ni hao wawili tu?
Kuna mwingine mmoja na wasichana wawili.
Na wao wako wapi sasa?
Wasichana wameoleka. Kuna bro yao bado ako kushago huko. Kwa boma.
Wewe ungekuwa ndugu yangu, ningekuweka ndani ya grind.
Ai,
Ati unacheka. Wewe unacheka, niko serious bwana.
Uncle, mwambie huyo ni juu yangu.
Hiyo kitu yenye nilifanya hiyo.
Bro,
Huyu jamaa anaongea nini kwa Huyu jamaa mbona anaongea kwa nyumba yangu?
Adede, piga huyu jamaa ngoto moja kwanza.
We tulia, we tulia kwanza.
Ati ako na nguvu ya kuniitania kwa anko yake. Wewe kama ni mwanaume si upigane.
Tulia, tulia wewe.
niko na magumu yangu.
Huyu jamaa ameniitia watu, ameniitia watu, bado anakuja kwa nyumba yangu, anakuitia hadi magun.
Niko na mbugi yangu.
Wewe ni anko yake.
Daktari anakuja, I think he's almost here. So nimeongea naye. Niambia anakuja.
Unajua
Mahali penye anatokea ndio sijui, lakini anakuja.
Unajua hata mimi karibu niuliwe pale. Haingekuwa daktari hata mimi wangeniumiza mbaya sana. Hiyo siku tulikuwa na meet huyu bibi yako huyu. Unashtuka tu wengine wametokelezea tu mara moja na wakatuangusha chini mara moja.
Na anasema ananipenda na anataka kuniua.
Ah, huyu si mtu mwenye anakupenda kabisa.
I think before tuende mbali, tuletee kwanza documents utuwekee hapa. Tupe title ya hii shamba na makarasa ya hii nyumba utuwekee hapa kwanza. Alafu tutakusikia. Si ni sawa? You know you are my friend. Sasa hivi mimi na wewe ni marafiki. Si ndio? Tuletee title kwa upole tu before daktari afike. Si unajua daktari vizuri anakuja. Unalia, usilie. Hakuna haja ya kulia. Ni tu uongee ukweli. Ukweli pekee inaweza kuponya hapo. Kulia haiwezi kusaidia in any way.
Vitu nilipatiana jana usiku.
Ha?
Nikaa nilipatiana jana usiku.
Ni kama ulipeana jana usiku.
Ulipea nani?
Ulipea nani?
Ulipea nani? Ni ndugu yangu ako nayo?
Bazenga amefika. Watu wangu, mzee wetu amefika, ametokea mahali anatokeanga yeye siku hizi anakuja.
Chiko nazo nilipatiana.
Ati ulipea?
Nilipeana jana usiku.
Ulipeana nani?
Ni nani ulipeana?
Ulipea nani?
Daktari karibu.
Si huyu ndo anaishi na yeye anaweza mpea.
Bebe hii meza kidogo, daktari akae hapo katikati. Saidia hapo tushike daktari.
Naam,
Karibu. Tulikuwa tunakula.
asante.
Mimi uliniambia tukiingia tupate chakula tunabomoa, wewe uko na sisi. Kaa hapo katikati daktari, tumekupea kiti ya prince. Ni ya prince ama ni ya king? Ni ya king. Karibu sana baba yetu.
Asante.
Wewe ndio unatusaidia huku tukiwa na shida tunaambia Mungu, Mungu anatuambia endeni muongee na huyo mzee. Karibu sana.
Asante.
Haya, ulikuwa unaongea, ongea daktari akisikia.
Mambo za
Alipea document, alipeana documents usiku.
Ulipea nani document?
Daktari.
Ulipea documents nani?
Nani?
Sikumbuki vizuri lakini nilipatiana. Mungu mmoja.
Ulipatiana.
Huyu anapima watu. Alipea nani?
Kwani wakati ulipatiana haukuwa kwa mali zako? Ama ulikuwa unaota ama ulipeana?
Walikuwa na huyu kwa nyumba. Saa huyu watuambie alipeana nani, walipea nani ama alipea?
Ama uliota ulipeana? Ulikuwa unaota?
Dad, in fact mimi nilikuwa nalala.
Kwa heshima ya huyu, kwa heshima yangu ndio maana niko hapa. So mi naomba tu uniambie vitu zangu ziko wapi.
Hebu tuelezee documents ziko wapi?
I need them. I want to see them right now.
Ama ulipewa documents uko na
Mimi nilikuwa nalala. Mimi nililala. Mimi nilimwacha hadi kama amekaa hapa hivi na mawazo. No. Yeye alikuwa anawaza. Mimi sijui hadi kitu hiyo. Mimi nilienda nikalala.
So after umetumia Uncle Goons ukarudi kulala kwa nyumba yangu.
Sivyo bro, sivyo.
Nani alituma hao magoons? Kama unasema sio hivyo.
Sema acha niwaambie story. Sawa, nilianza bro. Ukiwa huku na bibi yako, unaona? Nyinyi mlipendana, sawa? Lakini mimi alikuwa anakuja kwangu ananiambiaje?
Mnajaribu na mpati mtoto. Unaona sasa? Sasa venye mko mmepata mtoto, wewe ulikuwa na pressure, unaona? Unataka mtoi. Unaona? Yeye akakuja akaniambiaje, yeye ana shida, wewe ndo kuna shida. Unaona? Akasema tujaribu. Juu nataka mtoto. Unaona? Unajua ni pressure mimi, unaona? Mimi hadi sikuwa nataka. Unaona?
Uko sure uko unataka?
Wala sikuwa nataka.
Ukaweka ya kwanza ya pili lakini hutaki.
Alafu
Wewe.
ya pili sasa ya ni madharau juu amepeana nikiwa huko. Si hii ni madharau sasa.
Alipeana ukiwa na akapeana.
Ala,
Endelea. Wacha endelee lakini ujue usidanganye bwana. Hapo kuna wazee.
Hebu tuelezee.
Mimi nikatulia, unaona bro eh? Sasa akaenda alikuja kunitafuta. Unaona?
Na mbona ulikubali na ulijua ni brother yako?
Mimi nilijaribu kumkataa, akaniforce.
Ulijaribu kuambia brother yako? Alikuforce sawa, uliambia brother yako ya kwamba bibi yake anakutaka.
Sikumwambia.
Haukumwambia.
na uliambia hata mtu mkubwa
Sikumwambia.
So wewe ukaona hiyo ni the right decision.
But aliniforce hadi baada hadi ananiambia hakuni rape.
Alikuforce, alikurep. So ilikuwa agreement.
Bado alikuwa ananilipa.
Hakuwa anakulipa.
Unaona? Yeye alikuwa ananipea pesa. Na mimi singekataa pesa.
Siku ulikuja airport ukatuambia sijai kula pesa yako bro. Sijai kula pesa yako mimi, ushanitumia do yako. Unakumbuka ukiongea maneno?
Mimi bro hapo nitumia do, lakini huyu ndo alikuwa
Ni sawa, lakini ulikuwa unakula, si ndio?
nilikuwa nakula.
hizo ndo ulikuwa unakula zilikuwa zinatoka wapi?
Ama juu zinatokea side yake si za bro yako.
So ulipwe na bibi yangu kuji uniharibie nyumba
Si hivyo bro, si hivyo. Si unajua tu
Mpaka
mpaka inafika unataka kuniua juu ya bibi na
ama bro, hizo ni do.
Na do you know that hata kama leo ungekuwa umeua brother yako, huyu angekufukuza, unajua hivyo?
vitu.
Jua saa hii. Kuna hii video ilikuwa hapa imetoka. Tumekuwa tunaonesha hapa ni vile hujakuwa. Unataka kujiwatchia, utawatch baadaye. Do you know that hata kama ungeua brother yako, wewe ungetupwa pia nje, ungeuliwa pia wewe, unajua hivyo?
Sijui. Alikuwa alinipenda huyu.
Anakupenda, si ndio?
So mnapendana.
na wewe unampenda.
Ah, si hivyo bro. Ah, mimi simpendi.
Ulipeana mimba, so hao watu ni wanapendana, si ati mambo mimi siwezi pata mtoto
Umpendi aje?
Ni mapenzi.
ama ni mapenzi.
Daktari is here, daktari will tell us. Daktari, tumebishana, tumebishana.
Yes, HK, najua nimesikia.
Unajua ulituambia tubishane kwanza, tukichoka tukuite.
Nimesikia sasa niongee.
Tumechoka. Daktari.
Acha niongee. Jambo Oded.
Jambo.
Anko, mko hali gani?
Jambo. Niko salama.
Ah, mkora.
Kigongi.
Mambo Charity. HK.
Yes, Daktari Mwanga DM.
Ndio. Mwanga HC nitongoaje?
Head of State Commendation.
Ah, hiyo ndio nimefika.
Daktari unakuanga na vituko. Sawa tu. Head of State Commendation. Haya.
Ya, HC hiyo ni HS ama HC. Sasa HK.
Yes, HC.
Yeah, tungekuwa ile nchi inaitwa Iran, huyu kijana sasa angekuwa maiti, tumempiga mawe ya dede.
Huyu ni gaidi, huyu anafaa auliwe.
Huyu
Ah, si hivyo bro, mimi sigaidi bro.
Huyu ni gaidi.
tungekuwa Iran, anko, tungekuwa Iran, dhambi ambayo amefanya sasa angekuwa maiti, tumepigwa mawe na raia kwa kiwanja.
Tulia, tulia. Kabisa.
Hukumu ya kukula bibi ya mtu ni mawe mawe hadi akufe. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Kubwa.
Juu nimemsikiza, inaonekana anasema ni kama ndugu yake ana mbegu, ni mbegu ama ni nguvu za kiume.
Yote mbegu na nguvu za kiume.
Hiyo hiyo tu daktari.
Sasa yeye alikuwa anasaidia kuweka bibi ya ndugu yake mbegu, akampea mbegu juu ndugu yake hana mbegu. Adede akunywangi maziwa ama shida ilikuwa gani? Ndo nguvu za kiume ama njugu?
Mbegu niko nayo, nani amesema sina mbegu?
Na kwa nini mbegu yako ikuwa ina
Unajua hapa hatuwezi amini mtu daktari. Juu hawa wawili, wewe ndo unafaa utuambie ukweli.
Daktari, wewe ndio utatuambia ukweli, tujue kama hiyo story ni ya ukweli ama ni story ya uongo daktari.
Juu hawa wawili, mimi kimimi nashuku walianza kitambo.
Wewe utuambie ukweli.
Si ati mimi ni sina mbegu ama nini. Though sijajaribu because I love my wife. Sijajaribu na mtu mwingine.
Sasa unajua
Unaona venye walituvamia?
Sasa
Si unaona? Na ile hiyo ni picha ya huyu.
Yeah. Haya, daktari endelea. I'm sorry daktari.
Sasa unajua mtoto wa kwanza na huyu mke wako si wako.
Ndio nimeambiwa na siwezi amini.
Mimi ndio sasa nakwambia kama daktari. Mtoto wa kwanza si wako. Wa pili mwenye sahi yako kwa tumbo pia si wako. So Adede, sina budi nikikwambia kwamba wewe una nguvu za kiume na unagongewa na ndugu yako. Siko umenielewa hapo?
Daktari,
Lakini nitamsaidia nguvu zirudi.
Inamaanisha watoto wote wawili sio wa Dede.
Ah, si wa Dede.
Watu wangu nilifikiria mimi ndo nilielewa vibaya. Kumbe ni kweli.
Na kuna maziwa nitamletea, nitampea. Ya kwetu kwa Tanzania. Atakuwa akikunywa kifuniko moja kila siku. Nguvu itarudi.
Daktari, si umfanyie kama Lorenzo. Alichapa tu once hapo. Mara moja na ikaisha.
Sasa daktari, we unaona tulaumu nani hapa? Kati ya Dede na ndugu yake na bibi yake.
Makosa iko wapi?
Makosa iko wapi?
Makosa iko kwa wote wawili.
Wawili nani na nani daktari?
Bibi ya bibi wa Dede na hii kijana ndugu yake Igaiti.
Kigongi.
Huwa anaitwa Igonga. Bartimayo, unajua Bartimayo? Ule alikuwa Ghana. Ule alitrend.
Sasa Igonga
alikuwa anaitwa Engonga.
Sijui Batimo.
Baltasar.
Oh, yeah.
Baltasar Engonga alikuwa anagonga kugonga.
Lakini hata kama ni gonga, yeye sasa alikuwa anataka gonge na auwe mpaka
auwe mwenye mali.
mpaka Mwenyewe. Ndiye abaki na mali.
Walikuwa wameshirikiana wakomboa wale goons. Ndio huyu akilandi hivyo Wamalize na wachukue mali.
amalize.
Bila kujua pia bibi alikuwa ameset huyu. Huyu akienda pia huyu angeuliwa na bibi. Bibi abaki na mali.
Umesikia? Kazi ni kusema ulilazimishwa. Nafaa kugonga hiyo kichwa yako ianze.
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu kabisa. Ai. Mimi vitu kama hii katika familia yetu sijaisikia kitu kama hii. Sasa mimi sijui nianze aje. Sasa
daktari, nini ilichangia Adede kukuwa na issue? Uchawi, kuzaliwa nayo, what happened? Juu mimi nimesikiza Adede vizuri, yeye anajua yeye yuko sawa. Ni vile tu haja confirm, lakini umeconfirm to us ya kwamba kulikuwa na issue, but sasa wife akachukua the wrong way. Nini inaweza kuwa ilisababisha?